Yeah.
We're on board.
We are on the way.
Ndio tabasamu za Orengo na Wanjigi wakiwa kwenye ndege ya Kenya Airways kuelekea Zimbabwe baada ya kizaazaa cha usiku kucha walipozuiwa kusafiri kutokana na mtafaruku kuhusu kubatilishwa kwa pasi zao za usafiri.
In my passport, actually, they had stamped it with the endorsement exit, which meant I could leave. And then when my colleague, Mr. Jimmy Wanjigi, presented his, all went bunkers because they went for his passport and took it and ran away with it upstairs.
Orengo akijipata katika hali hiyo hiyo muda mfupi baadaye. Mkurugenzi wa idara ya uhamiaji Gordon Kihalangwa akisema kuwa hali hiyo ilichochewa na yeye kutopokea maagizo yoyote kutoka mahakamani kumwagiza aachilie pasi hizo za usafiri. Kihalangwa akisema kuwa Orengo na Wanjigi walionyesha tu stakabadhi fulani kwenye simu zao wakidai kuwa ni maagizo ya mahakama.
Now, our lawyer, Mr. Willis Otieno, has come with yet another copy because we had a copy yesterday.
Viongozi hao wakisema wanadhalilishwa na serikali ambayo inazidi kukaidi maagizo ya mahakama.
Constitutional delinquents are now running this country.
One of the questions we're asking ourselves that if at all we leave, are we going to be able to come back?
We'll actually be considering going for the individuals in their own individual names, not going for the state as an amorphous entity.
Orengo na Wanjigi wamejiunga na kinara wa NASA na viongozi wengine wa muungano huo kumpa mkono wa buriani Morgan Tsvangirai ambaye alikuwa kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.